Mfamau ametoa wito huo huko Gombani Chake Chake wakati akizungumza na viongozi wa mabaraza ya vijana katika hafla ya kukabidhi vifaa vya michezo vitakavyotumika kwenye mashindano hayo yanayotarajiwa kuanza kesho katika uwanja wa Gombani. Amesema haitapendeza kuona vijana wakivutana na kufanyiana ngebe kwenye michezo hiyo ambayo imeanzishwa kwa lengo la kuunganisha vijana wa wilaya zote za Unguja na Pemba kupitia mabaraza hayo kuwa wazalendo wa taifa.
At least basi tuwe na udadisi huo. Etizae, michezo ni furaha, michezo ni amani, michezo ni upendo. Hizi mipira ya miguu tena watu usijue wakaja kuja kwenye mechi huku kuja kuvaa umicheweni sijui mkoani sijui uwete Chake Chake. No, lengo na madhumuni ya mashindano haya ni kuwaunganisha vijana wawe kitu kimoja na kutafuta fursa pamoja na kupata connection kutoka sehemu moja kutoka sehemu nyingine.
Naye katibu mtendaji wa mabaraza ya vijana taifa Salum Isa Ameri amesema kuwa mashindano hayo ya vijana yamelenga kuunganisha vijana katika kutatua changamoto zao mbalimbali, huku akisisitiza kuwa yatachezwa kwa kufuata kanuni za ZFF.
Chombo hichi tumesema tuanzishe platform hii ya ligi ili vijana tuweze kuwakutanisha pamoja, tuwajenge kuwa wamoja, lakini wautambue utaifa wao na wawe wazalendo, waweze kuipenda nchi yao. Na kwa nini? Kwa sababu tutawaambia fursa ambazo zipo. Tunakwambia tuna mrajisi kwenye kamati, tunafuata kanuni zetu zote za ZFF. Kwa hiyo tumechukua waamuzi rasmi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya elimu, utamaduni na mawasiliano na michezo wa Baraza la Michezo Taifa, Masudi Mohamed Isa, amesema michezo hiyo imebeba ujumbe maalum wa sensa, huku Aisha Hassan Abdallah ambaye ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Wete akieleza kuridhishwa na kanuni za mashindano hayo mwaka huu.
Mashindano haya yanakwenda kubeba ujumbe mkubwa ambao tunatarajia kufanyika katika taifa letu wa kuweza kuhamasisha sensa. Tunafahamu kwamba sensa ya watu na makazi ndiyo msingi wa maendeleo ya taifa letu.
Kiukweli tumeridhika, kanuni inaridhisha na tupo tayari kushirikiana katika kulifanya hili, na tunaamini tunaenda kufanikisha yale malengo na dhamira ambazo zimekusudiwa tunaenda kutekeleza kwa pamoja. Hivyo tunawashukuru viongozi wetu na tunawapongeza sana Baraza la Vijana Taifa.